Habari gani mpenzi mtazamaji wa TV hii, na tunakualika katika kipindi hiki maalum, kipindi ambacho kinakwenda kuangalia hali halisi ya uchaguzi uliofanyika hivi punde tu katika nchi ya Marekani. Uchaguzi huu ulio wa bashasha, shamla shamla, vifijo na ndelemo, lakini watu wengine wakiwa katika finger close wakijiuliza, je, ni nini tafsiri ya maisha baada ya ushindi wa Rais Joe Biden? Katika meza yangu nao watu wanne ambao ni wawakilishi vyema kabisa kutoka bara la Afrika, tukiangalia nafasi na maisha baada ya ushindi huu kwa wahamiaji au wanadiaspora katika nchi hii ya Marekani. Upande wangu wa kulia ninaye kaka Matthew Mile ambaye ni asili yake Tanzania. Karibu sana katika kipindi hiki maalum kwa siku ya leo kuangalia juu ya uchaguzi. Lakini pia anayefuatia ni Ernest Abimana, ni mwenyeji kutoka nchi ya Burundi. Pia karibu sana katika. Upande wangu wa kushoto ninaye Pastor Absalom Nasua ambaye pia ni mwenyeji kutoka nchini Tanzania na msimamizi wa makanisa ya Umoja International Outreach Church. Pia karibu sana. Lakini pia ninaye Bwana Protas ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni moja hapa ya usafirishaji, lakini asili yake ni kutoka Kongo. Hapa nadhani tumeweza kubalance vyema kabisa. Basi nikukaribishe na wewe ulipo nyumbani uongeze sauti ya TV yako, twende sambamba sanjari mpaka mwisho wa kipindi hiki hapa. Langu jina ni Lonely Leonard Nzali. Karibu twende pamoja. Naam, kwa kuanza tu kwa swali langu la kwanza nitalipeleka kwake Bwana Matthew Mile, lakini kabla sijaenda mbali tuweze kuchanganua kidogo kuweza kuipata picha ya nchi ya Marekani. Ni kwamba hii ni rais wa 46. Tunaweza kumpata makamu wa rais ambaye ana rangi katika nchi ya Marekani, ikiwa ni mara ya kwanza kwa mwanamke mwenye asili ya watu wa rangi nyeusi, na huyu anatoka India pia. Pia ni kwanza kwa mwanamke wa namna hii, Harris Kamala. Labda kwa mtazamo huu unafikiriaje?
Bwana mtangazaji, na pia nashukuru kwa nafasi ambayo tumepata kuweza kujadili kuhusu uchaguzi huu wa nchi hii kwa mwaka huu. Nadhani ni uchaguzi wa kihistoria kwa maana ya kwamba miaka minane zaidi ya 800 iliyopita wakati Obama ameingia madarakani, tulikuwa pia tuna historia kwa mara ya kwanza rais mweusi kuchukua nchi. Hii ni kwa mara ya kwanza kuwa na vice president ambaye sio tu kwamba ni mwanamama ambayo pia ni historia kivyake, lakini pia ni huku wanasema color, ni mwanamama ambaye ni sio mzungu, ni black American. Kwa hiyo ni uchaguzi kabisa wa kihistoria, na kwa miaka mingi iliyopita Marekani na wagombea mbalimbali wamejaribu. Nakumbuka McCain naye alikuwa na mgombea ambaye ni kwa nafasi ya VP kuwa vice president ambaye alikuwa ni mwanamke, lakini haikuwezekana. Kwa hiyo ni jambo na ni tukio la kihistoria, na nadhani kwa asilimia kubwa kuwepo kwake kwenye ticket imemwezesha pia au imemsaidia Biden kupata support kubwa.
Naam, hayo ni maoni yake Bwana Matthew Mile. Lakini nikirudi upande wako labda Bwana Absalom Nasua, tunamwangalia Biden kwamba anakuja lakini akiwa na sera zake ambazo nyingi nikizisikiliza vyema ni sera zile zile alizokuwa nazo Obama, labda ni kwa sababu wanatoka chama kimoja. Wewe unafikiria kwamba kutakuwa na mabadiliko yapi ya maisha baada ya Trump kuondoka? Au ni kipi ambacho unadhani Democrats watafanya tofauti na Republican?
Kwanza nikushukuru ndugu mratibu wa kipindi hiki, lakini niseme kitu kimoja kwenye siasa za Marekani. Kiujumla, chama ndio kina determine siasa au sera za chama, sio mtu binafsi. Kwa hiyo utakuta hata kwa kipindi ambacho cha Obama ambaye alikuwa na asili ya Kenya, ndio watu wengi walirudishwa Afrika kuliko kipindi kingine chochote, kwa sababu sera za uhamiaji au sera za Marekani hazimtegemei nani yuko madarakani, ni policy za chama. Kwa kama policy za Democratic hazikubadilika, yeyote atakayekaa pale hatafanya kitu cha tofauti.
Naam, hayo ni maoni yake Pastor Absalom Nasua. Kwa kuchanganua tuna kijana hapa Bimana. Labda wewe kwa mwanzo mwanzo tu hapa tunaangalia labda watu wengi vijana weusi wamekuwa na hamshamsha ya kumkubali sana ushindi huu. Lakini kwa upande wako unazungumza nini juu ya Trump na pamoja na Biden, lakini bado kutangaza matokeo na kujinadi kwa mbwembwe, watu bado wana mawazo kwamba ili swala Hatujajua Trump atasema nini, wanaweza wakarudi mahakamani na kukawa na shida nyingine. Unazungumza juu ya hili?
Asante sana, nashukuru sana. Acha ni kwanza nifuatilie pale mchungaji Babanga amesema kama hapa Marekani chama ndo kinafanya nini, ndo kinafanya uamuzi. Nataka nizidie hiyo kwa kusema kwamba hapa Marekani tuna vyama viwili vikubwa, na kama vile amezungumza kama Obama yeye, ili vile tulikuwa tunategemea yeye ni mweusi atafanya mema kwa weusi, alizungumza kwamba Wakenya wengi walifukuzwa. Hata mimi najua marafiki zangu wa Kenya kabisa wenye walifanya nini, warudishwa nyumbani kwenye ile mamlaka ya Obama. Maana yake mimi chenye nasema hapa Marekani vyama ni kama nguo za rangi tofauti, lakini yule mwenye anavaa ile nguo ni mmoja, unaona. So watu wengi wana, kama swali lako umesema, kuna watu wengi wanafurahia Joe Biden anawin, wanafikiria hii BLM, Black Lives Matter movement itafanyikiwa nini, lakini mi naona tofauti. Maoni yangu tu mimi
Kwa nini tofauti na tunamwona makamu wa rais tayari kashasema kuna Black Woman Matter?
ile tu ni kuongea. Ni kuongea, lakini nyuma ile maongezi kuna ile maana yake ile mambo Republican walikuwa wanafanya, ile mambo huyu jamaa anakuja Joe Biden na Democrat wanafanya, kuna mambo tayari iko kwenye table. Unaona, wanakuja kutengeneza ile mambo iko kwenye table tayari. Unaona? So si ile anakuja tu pale atafanya mambo yake yeye mwenyewe. Ile tu anasema ni kuongea tu kwenye face ya public.
Nini maoni yako juu ya Biden?
Maoni yangu juu ya Biden ule kwangu mimi nilikuwa namtaka Donald Trump awin. Ala, ule Joe Biden ni mtu alikaa kwenye mamlaka for more than 50 years, unaona. Na hajafanya kitu chochote chenye weusi waliwahi kufaidika kwenye jambo lake. Kwani hata kuzidia mambo yeye mwenyewe alifanya in 1994 iliwatuma weusi wengi kabisa waishie kwenye jela, unaona. Yeye mwenyewe Joe Biden. So nikiwaona weusi wengi wakiongelea wakisema, oh, Joe Biden hii ni kama Mungu wetu anakuja kutuokoa, mimi nashangaa sana.
Basi tutaendelea hapo kwanza, nisikukatishe sana, labda nihamie kwake Bwana Protas.
Sawa sawa.
Protas, na swali moja kwako, labda wewe, tunaangalia nafasi ya watu tulikuwa tunaona wakati wa Trump kulikuwa na watoto ambao walikuwa mpakani wakiachanishwa na wazazi wao ki haki za binadamu. Kwa kweli hata mimi nilikuwa na doubt. Sijui kwa wewe unafikiriaje, kutakuwa na nafasi nzuri sasa labda kwa watoto kutoachanishwa na wazazi wao sababu tu ya kwamba mtoto ni raia wa hapa na mama sio raia wa hapa au baba sio raia wa hapa?
Ya, nashukuru kwanza ndugu mtangazaji kwa kunipa nafasi. Kitu ambacho nafikiria watakifanya kwa sababu nikiangalia mara nyingi siasa ya Marekani jinsi inavyokwenda, hata katika sera zao wanaangalia ni kitu gani mwenzake amekifanya ambacho watu walikichukia na kitu gani wenzake alikifanya watu walikipenda. Kwa hiyo wakati jamaa ameingia, ndio Obama alisafirisha watu sana, lakini mambo ya Obama yalikuwa yanafanyika kisiasa sana. Kwa hiyo watu wengi hawakujua kama hayo mambo yalifanyika sana ya kunini watu.
Unataka kuniambia kwamba Trump amekuwa mkali labda na muwazi sana?
Kwa hiyo Trump, yeah, mambo mengi Trump amefanya kiuwazi sana, sio kisiasa, kwa sababu sio mwanasiasa. Kwa hiyo ndio kwa maana mambo mengi yalikuja kujulikana wazi.
Je, unadhani hii nchi ingefaa kutawaliwa na mtu ambaye sio mwanasiasa?
No, hii nchi haifai kutawaliwa na mtu ambaye sio mwanasiasa, kwa sababu ataiharibu hii nchi kwa jinsi inavyoenda.
Nini madhara ya Trump hivi alivyoondoka?
Madhara yatakuwa mengi kwa sababu sapota wake wakiangalia mabaya walio, kuna mambo mabaya yalikuwa yanafanyika. Trump kama Trump, mimi nilikuwa sapota wake wakati anapiga kampeni ya kuingia madarakani, lakini alikuwa na kosa kubwa ambalo alifanya, alikuwa anashindwa kuhandle matatizo yanapotokea, kuongea kama rais. Unajua, unapokuwa kama baba unatakiwa uongee hata kama makosa yamefanyika kwa mtu fulani, unatakiwa uongee kwa kuonyesha level kwamba wewe hauko upande fulani. Lakini makosa yalipokuwa yakitokea upande wake, alikuwa kama anaegamia upande fulani. Kwa hiyo ni moja ya sababu kubwa ambayo ilimshusha sana, unaona. Kwa hiyo nafikiri baada atakapoingia, kitu cha kwanza atakachokifanya ile separation ya watoto na wazazi wake, atawarudisha kwanza, unaona, kutuliza ile tension ya hicho kitu.
Ndicho atakachokifanya.
Okay, labda nirudi kwako tena hapa Brother Matthew Mile. Sijakusahau. Nataka nisikie kidogo, labda unaweza ukatupa historia kidogo ya miaka 46 ya marais wa nchi hii. Tukiangalia wale ambao waliweza kusapoti watu weusi na kufungulia zaidi watu weusi.
Sina haswa uhakika wa kuhusu kutengenezwa kwa cage na Obama, ila ninachojua kwamba Obama watu walikuwa na matumaini makubwa sana, especially watu weusi na watu ambao ni immigrants. Walikuwa wengi wanajua kwa sababu ni mwenzetu ametoka Afrika, basi atakuja na sera ambazo zitawafavor na kuwasaidia na kuwainua. Lakini unaweza ukaona ilikuwa ni tofauti na mategemeo, na in fact Trump kwa muda wake ambao amekaa madarakani ameweza kupitisha bill kubwa sana mwaka huu ya prison reform ambayo imewasaidia watu ambao walikuwa ni wafungwa kuweza kutolewa magereza na kupewa nafasi tena ya kuajiriwa au kuingia kwenye system ya kawaida, ambayo kitu ambacho yeah.
Kitu ambacho Marekani ukichakwa gerezani nafasi ya kuajiliwa inakuwa ni ngumu.
Yes. Kwa hiyo watu wengi walishangaa kwamba mtu kama Trump na Republicans ndio wamecome up na hiyo, na haikutegemewa kwamba hilo jambo lingepaswa lifanywe na mtu kama Obama kwa sababu ya, labda kwa historical purpose ni mweusi na ana connection na Afrika. Lakini kitu kikubwa cha kutazama ni kuangalia vyama vyote hivi kihistoria. Vyama vyote vimekuwa vikiwa na makandokando ya uonevu kwa watu weusi kwa miaka mingi. Miaka ya nyuma Democrat ilikuwa kinajulikana haswa majimbo ya South ambako kilikuwa kina nguvu sana na kilikuwa kinatumika haswa au kimesaidia sana ubaguzi wa rangi. Mpaka miaka hii ya juzi juzi ya 80 na 90 ndivyo Republicans wameingia.
Inasemekana hata hawa KK wanatoka katika chama hicho.
Yes, yeah, zamani. Ila sasa hivi imeflip, imekwenda kwa Republicans. Yeah. Kwa hiyo ninachosema tu kwenye nchi hii kikubwa sana ni jinsi ambavyo siasa zinavyobadilika kutoka chama hadi chama. Ukiangalia kwa ujumla wake wote ni watu wale wale. Wana ajenda ile ile moja. Ambacho ninachoweza kusema kwa upande wa Biden, haswa kwa sababu ndio rais ambaye ni mteule kwa sasa hivi, ninaamini kwamba ataendeleza mengi ambayo amefanya Obama, na zaidi sana atabadilisha mambo mengi ambayo Trump ameyafanya kwa miaka 4. Kwa hiyo sintashangaa akiingia madarakani siku ya kwanza akabadilisha Muslim bans na vitu vingine vyote ambavyo alifanya na kutoa nchi hii katika ushirikiano wa kimataifa ambayo ilikuweko zamani. Kwa hiyo ninachotegemea kwa Biden ni mabadiliko makubwa ya kuturudisha jinsi ambavyo ilivyokuwa wakati wa Obama.
Okay, labda nirejee kwake Pastor Absalom Msuya. Wewe kama raia ambaye unaishi hapa Marekani, ni mwenye ni mgeni, lakini vile vile ni mchungaji, kuna swala hili la kusapoti ushoga pamoja na utoaji mimba, abortion. Kitu kimekuwa ni kelele sana pia katika taifa hili. Hii milango miwili ya Republican na Democrat, kuna mmoja anasapoti na mwingine hataki kusapoti. Unalizungumzia vipi? Na hasa katika awamu hii ya huyu aliyekuja litakuwa vipi?
Yeah, kwa kweli kama nilivyosema awali, sera za Democratic na haswa napozungumza kama mchungaji, ninakuwa na msimamo ambao naweza nikasema nikiwa kama mchungaji, naweza nikashangaa mtu akiipigia kura Democratic kama nikisimama katika position kama ya mchungaji, kwa sababu sera zao ziko wazi. Na unaposimama na mtu ambaye ametamka hizi ndio sera zangu, ndizo nitakazozisimamia, ukampigia kura ili kwenda pale kusimamia, basi tunakuona na wewe umeshiriki moja kwa moja kwamba na mimi nakubaliana, nitashiriki kwenye kutoa mimba, nitashiriki ndoa za jinsia moja, na ni sera za kwao ziko wazi. Kwa naweza nikasema tunaposimama kama Wakristo, Biden anaweza kawa sio mtu mbaya kwa kuonekana, lakini kwa kile anachokisimamia tunasema hapana.
Na ndivyo tunapokwenda kuwatamatisha kwa siku ya leo. Nilikuwa naye Ernest Bimana pamoja naye brother Matthew Mile, vile vile naye Pastor Absalom Nasua na Protas Kachoka. Langu jina ni Lonely Leonard Joseph Nzali nikikuaga kwa siku ya leo, lakini mwanzo huu ni mwanzo mwingine mpya. Tutaendelea kukutana na wewe tena katika na mengi na mengi kuweza kujuzana. Kuna bado finger closed kwamba electronic votes zinaendelea. Je, Biden kweli ataendelea? Watu wameshalizika na Biden, lakini bado Trump hajasema lolote. Hiyo ni finger closed.